Naam, Rais William Ruto aliidhinisha kuwa sheria mswada wa kukabiliana na ulanguzi wa fedha na ugaidi wa mwaka 2023.
Naam, sheria hii mpya iliyobuniwa kwa marekebisho ya sheria za hapo awali inatarajiwa kuangazia mapungufu yaliyozua changamoto za kukabiliana na ugaidi na ulanguzi wa fedha.
Mbali na kukabidhi taasisi kama vile Benki Kuu ya Kenya mamlaka ya kupeleleza na kuripoti makosa ya kifedha, pia imetoa nafasi kwa taifa hili kuwasafirisha washukiwa wa ugaidi hadi mataifa yanayohitaji kuwachukulia hatua pasi na kuwa na vikwazo vingi.
Naam, Hassan Mugambi anaarifu.
Baada ya kupitishwa na bunge la kitaifa lililojadili na kufanyia marekebisho sheria 18, Ijumaa Rais William Ruto alitia sahihi mswada wa kukabili ulanguzi wa fedha na ugaidi wa mwaka 2023 kuwa sheria. Ili kukabili ulanguzi wa fedha, sasa mawakili watahitajika kuripoti wateja wao ambao wanashuku huenda wanaendeleza ulanguzi wa fedha ili wakabiliwe kisheria. Kipengee hiki hata hivyo kilipingwa hapo awali na chama cha mawakili nchini LSK. Hata hivyo, baada ya mazungumzo yaliyowaleta pamoja mwanasheria mkuu na kituo cha kuripoti uhalifu wa kifedha FRC, LSK ilikubali kujithibiti. Benki Kuu ya Kenya sasa itakuwa na mamlaka ya kuangazia taasisi zote za kifedha na kutoa taarifa kwa idara husika iwapo kuna taasisi yoyote inayoendeleza ulanguzi wa kifedha. Sheria hii pia inapendekeza kuongezwa kwa kiwango cha kutoa pesa kwenye benki bila maswali kuanzia milioni 1 hadi milioni 2. Kuambatana na vita dhidi ya ugaidi, sheria hii sasa imeamrisha kupunguzwa kwa matakwa ya mshukiwa wa ugaidi, ima Mkenya ama raia wa kigeni anayefaa kujibu mashtaka katika mataifa yoyote ulimwenguni, kuelekezwa katika taifa hilo kwa hiari ili kushtakiwa. Kadhalika, wanaotoa taarifa, ufadhili au ushirikiano wa kivyovyote na washukiwa wa ugaidi watachukuliwa kama magaidi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.